Utamu wa kuwa na your own room. You may be still be having your home and you're living with your children, but now you got your room. It's you got your free space to stay free. Your body just needs to breathe. Yani you feel free all the time. And that's the reason why boys wakuwa wakubwa, unawajengea nje. Tukilelewa tulipata hadi msichana akizaa anajengewa nje, so that the parents, they also have a life, and you also will want to at a time to feel free. Si kila time umejifuganisha maleso mbili. Unakaa kila time tu you go to stay dressed like follow our Prophet David Owuor. Maguo inafika chini, hata mwili yako utaifurahia lini pia wewe? You know, when you're just in the house and I'm walking around free, I just feel like thank God for this body. There are some of us who like, mimi Mungu hata nikafufuka alafu nirejeshe hii yangu tu ikiwa in my youthful state. Hata kama sio mpya, ikiwa tu ni hii. We just so appreciate and we are, God, I'm thankful for this body protected. Protected, I do pray. Amen. Keep it up from Jesus, I pray. Amen. Son, if you've worked as a house help to a stay at home boss, madam boss, you know how boring, how hectic. What is hectic? I don't want to misuse vocabulary. Yani inakukula tu kichwa. Mnagongana, you, there is conflict, you collide every minute. But kama ukiwa na boss, wanatoka wanakuachia watoto your duties, then wanaenda shughuli zao, alafu wanapatana jioni. Inakuanga raha kufanya kazi. Now let me tell you, it is also kitu boring, maisha boring kukuwa na mwanaume ati hana shughuli, mnazungukana na yeye tu hapo hapo. If it's work at home, it's okay because ako busy, he has a room, his space, then you're doing your, but ati ni vile tu hana shughuli, shughuli yake tu ni kukuangalia wewe unafanya nini. Hiyo maisha siwezani. Mahali nilikaa siku niliona hivyo, nikajua huku, oh. Unajua nilikuwa na yule rent and landlord. Sasa baba kuna tunyumba hakuwa anaenda shughuli. It was boring life. I missed tenant wake alikuwa tu anaamka anaenda kazi. Alafu nikajua furahia maisha vile uko na afya, ujana yako unaenda. Au hawakula nakula. Sasa ni ugali, hawakuwa wanakula mboga hazina nyama, ni food wa tiles. And I missed, hey, hata heri huyu tenant hiyo pesa hana uchungu naye, but sasa hii huyu yetu nyumba tu ana ni gam, hanunui hadi food, ni alewe tu. But yule wa, anaenda na ujana yake ile nguvu Mungu amempa, nikaona si gam. Hii inafaa tu mwanaume hata kama angekuwa awe anaenda kazi alafu anakuja jioni, alafu you even get to miss each other. Kwa pia hii atipate mwanaume hana shughuli hii, mnakulana kichwa, mnagongana, hata kama ameinvest or is at work at home, huwa unaona masaa mawili anatoka anaenda kuongea na his boys, his team, anakupea ka free space pia wewe una breathe. Wacha sasa ikue ni yule mwenye hana shughuli, hana pesa, kila time unakuzunguka hapo unakonda, uwezi hata pata katime ya mimi nikikaa na doke radio nilikuwa mjanja. Si zake na pim zinafungwa hapo. Nilikuwa nafikiria hadi wale wa mama kidogo nilifanyia cleaning his home area, bado nakuanga na namba zao. So nilikuwa naenda nakuja mwekelea githeri, alafu naweka mayai humo ndani inachemka, nafanya kachumbari kama si ya na tupesa twangu. Kuna time aliniuliza, hey, bwana ulikuwa una chuki tu, ni kachumbari tu mayai, alafu nitaandaa kitu ya kukulanisha na brush meno na nakaa hivyo. Mwanaume atakuua zake, hataki kununua, alafu akishida hapo akikuangalia ati wewe unakula nini. Sasa aenda kukula na huko atikozea alienda napika hapo haraka haraka, unakula na unaosha vyombo. Nasikia huyo ni mlevi hanunui, so ukae jaa. So huwa unapendelea mwanaume kama ako na shughuli. So pia unaitoa, unakaa unaitoa kakibarua, unakimbia unakuja na kitu tamu. Huwezi kasirika. Utameshiba ati hana hasira, a stolen food. Huwezi kasirika. Sasa. Hey. Wanaume unakaanga lao. Kuwa rada. Yeah, if you haven't tried, nilipo Huko kwa siku 3 ni kama you may have noted nilipotea huko, kuna macoaches, kuna sofas, kuna whatever it may have been, then kia medini kia matigĩirwo makĩgũrania maindo mau ma nyũmba. He is so bitter, so anaona tu ati sasa kama amekupea kitu cha maana hapo ashinde wewe sasa ni yeye ana expect wende ukahustle. It's like you by you to replace whatever they misused. Si ni akuue ati mwanaume ni mimi anagoja. Remember you say like when you get married you got one week you stay free. Kukumbuka. Alafu niko siku ya tatu na mimi anaambia ati niende nikahustle. Naenda kuta shida huku. Woo! Hiyo iliniingia tu hivi. Hata siwezi miss. Yeah, you should have a week of staying. Ndio kuzoea unaweza kaa hilo. Hiyo ndio tulipata. Kienda mahali. Hata huku sikumaliza, and this also, that also affects. We don't know if it's gonna last long. Nikwambia nilikaa siku 3 tu ya nne nikaona kuna hitilafu kidogo, nikaenda nje. Nikuwa there were things that were not straight. Ukiona umechukuana na mwanaume ati hana shughuli, shughuli yake ni kushindana mkizungukana hapo, jua kuna mtakulana kichwa. Mtakulana kichwa. Mwanaume inafaa tu akuwe na tushughuli, tukazi, tu biashara. Hata heri wale huwa wanaambua tu wanauza itarũrũ na pirika cia kaũrũ na kĩ, athiĩ one handũ ha gũtinda ũguo, ambe gũtiga mũciĩ na wĩke tũshughuli twaku twa mũciĩ, ona mũmicane. Rĩu ona agĩũka thaa icio ingĩ rĩ, no atĩ mũtinde hau ũguo mũgĩthiũrũrũkana hau mũrĩanaga mamũtwe. A man should, he may have invested, reke athiĩ akendie mbirika cia kairũ na tũindo tũngĩ twa tene ona ndendagia tũnyitĩra. Those are wise men. They want to give their wives some space. Hata maybe si hapo wanategemea. Utasema hukuambua. Ukiona ati unaenda kukaa na mwanaume mwenye hana shughuli, jitayarishe kukuliwa kichwa. Marriage.